Alikuwa na kilio cha ndani, kilio ambacho hakizibwi na mume wake wala na ndugu zake wala na mali alizokuwa nazo, kinamhitaji Mungu mwenyewe. Kuna maeneo unapita, nataka nikuambie, akili zako hazitaweza, jina lako kubwa halitaweza, lakini Mungu aliye mbinguni anakwenda kuingilia kati. Tushangu akasema Hana aliweka nadhiri, aliapa mbele za Bwana akasema, kama nikipata mtoto mimi Hana ambaye nimezomewa mtaani, nitamrudisha kwa Bwana. Shilo hii ni kweli neema imefunuliwa. Unahitaji kitu gani Bwana akutendee kwenye madhabahu ya Shilo? Nilifundisha siku moja hapa nikasema madhabahu inalindwa, madhabahu inaponya, madhabahu inaua, madhabahu inahuisha na madhabahu inakula. Haleluya. Sijui wewe uliyekaa kwenye kiti una mpango gani na Shilo hii. Kuna mambo unasema Mungu anifanyie. Mungu, mtu wa Bwana amesema Mungu hahitaji watu wa dini. Dini ni mbaya. Dini inampa mtu mazoea. Dini huondoa hofu ya Mungu. Uwe mwanafunzi wa Kristo. Baba, neema yako ikazidi juu ya watu hawa, wakabarikiwa wanapoingia, wakabarikiwa wanapotoka, wabarikiwe watu hawa, e Bwana. Nadhiri zao Mungu wa mbinguni, ukasome kila mmoja atakayoandika mambo 7 ambayo Bwana Shilo hii atakwenda kuwa na kumbukumbu. Katika jina la Yesu Kristo imetendeka. Amen. Haleluya. Naomba mafuta, naomba subiri kidogo. Nipe mafuta kwanza, napake hawa watu mafuta kwa jina la Bwana. Naomba mratibu wako ushuru kwangu, tulia kwanza, bado tunaendelea na watu hao. Utaandika majina yao, hakuna haraka yote utaandika. Haleluya. Najua Bwana atatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua, najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili.
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya mafanikio. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili. Mimi najua, najua Bwana anatengeneza njia, hey, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Hata kama njia haionekani, oh, najua mimi anatengeneza njia, yeah, anatengeneza njia kwa ajili ya mimi. Najua Bwana Yesu njia ya kuinuliwa, anatengeneza njia kwa ajili, njia ya biashara, najua Bwana anatengeneza njia ya kupata kazi, anatengeneza.
Watoto. Bwana Yesu anatengeneza njia. Bwana wangu anatengeneza njia kwa ajili ya njia ya mafanikio ya kiroho na ya kimwili, na uhakika anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya mimi. Najua Yesu anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya njia ya kuinuliwa. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Amen. Asante sana, Mungu abariki. Karibu kiongozi wa ibada.
Amen.
Hallelujah.
Simama tu mahali ulipo. Inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi. Wakati askofu wetu anakuja kwenye madhabahu, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Pigie Yesu makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Amen, amen, amen.
Hallelujah. Ongeza makofi zaidi kwa Bwana. Hallelujah. Wastahili sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu, na kuabudu Ee Mungu wangu, na kuabudu Yesu.
Wastahili,
Wastahili
sifa za moyo wangu, na kuabudu, na kuabudu, heri kuabudu, na kuabudu, ewe Mungu wangu, na kuabudu, na kuabudu, O Mtakatifu Yesu, ulikufa msalabani Bwana kwa ajili yangu, taji ya miiba Yesu ulivalishwa Bwana, na kuabudu Ee Mungu wangu, na kuabudu Mtakatifu Yesu. Wastahili Bwana, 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 sifa za moyo na kuabudu, na kuabudu Bwana, heri kuabudu, na kuabudu, ewe Mungu wangu, na kuabudu, oh Mtakatifu Yesu.
Ulituumba tukuabudu e Bwana, tukuabudu kwa mioyo yetu.
Yes, Jesus. Yes, King of Glory.
Sante jioni ya leo tuko mbele zako e Bwana, tunalibariki jina lako lenye nguvu, tunaliinua e Bwana.
Hallelujah. Jesus Christ. Oh, yes, Lord.
Hatuna Mungu mwingine bali ni wewe Bwana.
Oh, yes, Jesus. Hallelujah.
Tumaini letu, kimbilio letu, ngome imara, mahali salama pa kujificha wakati wa shida.
Hallelujah. Holy Jesus. Yes, Lord.
Tunakutukuza jioni ya leo.
Hallelujah.
Tuko mbele zako e Bwana na mbele ya kiti cha enzi.
Ndio Bwana.
Mioyo yetu ina njaa, ina kiu e Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Tulishe, utunyweshe e Roho Mtakatifu.
Ndio Yesu.
Tunaomba tuanze safari nyingine jioni ya leo.
Hallelujah.
Utusaidie e Bwana.
Asante.
Mguse kijana yule, mguse mwanamke yule, mguse baba yule anahitaji majibu ya maswali yake.
Ndio Yesu. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo imetendeka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana kwa makofi ya shangwe.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Yes, Jesus.
Kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 51 na mstari wake ni wa 20. Yeremia 51 na mstari wa 20, Biblia inasema, wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe tutawavunja vunja mataifa, na kwa wewe. Haleluya. Ngoja nivae miwani kusoma vizuri zaidi. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Hilo ndio neno la Mungu. Haleluya. Bwana anaposema wewe ni rungu langu na silaha zangu za vita, maana yake wewe ni silaha. Haleluya. Anasema kwa wewe nitavunja vunja mataifa. Silaha ni kitu cha ajabu sana. Silaha haiwekwi ovyo ovyo. Silaha inatunzwa.
Ndio.
Kuna silaha ndogo ndogo na kuna silaha kubwa.
Oh yes.
Katika vita ndogo ndogo unatumia silaha ndogo ndogo. Ndio maana tuna walinzi shirikishi.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Katika vita kubwa lazima silaha kubwa itumike. Huwezi kupambana na jambazi wakati wewe una mkuki na yeye ana mtutu, utashindwa vibaya. Haleluya.
Amina.
Lazima ujue silaha za adui yako ni zipi, uzitafakari na uzijue, ndipo una uwezo wa kuchukua silaha janja. Haleluya, haleluya.
Amen.
Siku moja pale nyumbani kuna askari wanakuaga pale, nikawa niko nje nimekaa, nikaona askari anakwenda uani, ana mtutu wake ameushikilia. Mimi nikatafakari, kwa nini usiweke tu bunduki hapa? Mimi niko hapa na ni mama tu mwenye nyumba. Akasema, mama, hapana, hii silaha nimekabidhiwa. Nikienda uani niko nayo, nikitembea niko nayo, ni kifaa ambacho nimekabidhiwa. Haleluya.
Amina.
Ndio maana siku hizi kuna kesi nyingi sana, watoto wanajiua, wanajipiga risasi kwa sababu silaha zinawekwa ovyo ovyo. Silaha hutunzwa. Hasa Bwana anaposema wewe ni rungu na silaha za vita vyangu, rasakatamakara eriso ya bakatamekata.
Oh yes.
Shilo hii Bwana anataka silaha.
Ndio.
Bwana anataka silaha. Kazi ya Bwana inataka silaha, maana tuko vitani. Nimemuomba Bwana mchana wa leo ukafanyike silaha. Riba seketa makoriba. Ninaongea na silaha jioni ya leo. Ninaongea na silaha jioni ya leo.
Ndio.
Bwana akufanye silaha kwenye sehemu yako ya kazi katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yes.
Anasema kwa wewe risarakateba nitavunja vunja mataifa.
Hey. Tayari. Yote.
Anasema kwa wewe nitaharibu falme.
Yaani kwa wewe una uwezo wa kuinua hiyo familia ambayo iko chini ikaenda juu.
Yes.
Kwa wewe unaweza kubadilisha mwanamume mlevi akawa mcha Mungu. Kwa wewe unaweza kumwombea mwanamke asiyezaa na akapokea mtoto. Nisikie makofi ya watu ambao ni silaha jioni ya leo. Areseketa makarebataba. Nimemuomba Bwana jioni ya leo. Sitaki Ukristo wa kawaida. Kawaida kawaida, shetani haogopi. Shetani anaogopa Mkristo ambaye ni moto. Amebeba silaha zote. Nisikie makofi ya watu wa Bwana. Pigie Bwana makofi zaidi. Pigie, mpigie, mpigie, mpigie makofi zaidi. Wakati mchana nimekaa kwenye maombi, nikasoma neno hili, nikapata nguvu mpya. Nikajiona mimi ni silaha. Silaha hatari. Rakaseketabaka, kuharibu kazi za adui, kuharibu nguvu za giza. Mimi nikaona ni silaha. Kuna binti moja ameimba hapa ni kipofu.
Usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, mfariji wa karibu, Yesu ni mshauri wa ajabu.
Sijui kama ameondoka. Leo Bwana anataka akaone katika jina la Yesu. Rakaseketa makoripatabaka. Kama binti kipofu anamwimbia Bwana. Sijui wewe umekaa unafanya nyumbani mwa Bwana. Hatukuitwa tukae tu. Sisi ni vifaa, ni silaha za Bwana za vita. Rebesa kata makoreba. Haukuitwa ukae kwenye kiti hicho tu. Ulikuja wiki iliyopita, mwaka uliopita, miaka miwili. Imetosha, imetosha, simama. Wewe ni silaha za Bwana. Wewe ni silaha za Bwana. Kwa wewe binti, Bwana atavunja vunja mataifa. Kwa wewe binti, Bwana ataharibu silaha za adui. Kama wewe ni silaha, mpigie Bwana makofi ya shangwe. Areba seketema.
Kwa majina yangu naitwa Gloria Moses, ila napenda kutumia jina la Madam Glory katika huduma yangu ya uimbaji. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na ninamtumikia Mungu kwa kupitia huduma hii. Namshukuru sana Mungu kwa kupitia hili kongamano la Shilo. Hakika nimemwona Mungu sana mara kwa mara katika kanisa la Mlima Moto na hasa katika kongamano la Shilo siku ya leo. Ndoto zangu, kuna siku nilikuwa nimelala, nikawa nimeamka siku ya Jumanne, nikawa nimepanga nije kumuona Askofu Rose Mgeta ofisini kwake. Lakini hiyo siku wakati nataka kuondoka, mvua kubwa sana ilinyesha, ikanipinga. Nikajikuta nimeshindwa. Lakini pia ndoto zangu zilikuwa kuonana na mama. Nilikuwa natamani sana kumuona Askofu Rose Mgeta. Nilikuwa naamini tu kwamba nikikutana naye akaniwekea mkono atanipaka mafuta ya huduma ya uimbaji. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Sijui ni kwa nini niliamua hivyo. Lakini kuna siku nilimfuata mchungaji Stanley akaniambia nenda kwa mama. Lakini kila siku ambapo nilikuwa nikitaka kufanya hivyo, kwa siku ya Jumanne ambapo ni siku anaona watu, nilikuwa nakutana na vipingamizi. Lakini leo ninashangaa sana kwamba amelitaja jina langu katika madhabahu. Yaani ninajua kabisa ni kwamba Roho Mtakatifu amemconnect, amependa huduma yangu, na ninamshukuru sana Mungu kwa kupitia mafuta ya madhabahu ya Mlima wa Moto. Ninaamini kabisa kwa siku ya leo, kwa namna jinsi alivyoniombea kwa mzigo, ninaamini kabisa ni mtu wa tofauti, nitakwenda kuinuka sana kihuduma kwa kupitia Shilo hii. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu. Yamkini kipindi ambacho mimi nilikuwa ninatarajia hayo yatokee ilikuwa sio wakati. Yamkini wakati huu ndio Mungu ameutarajia mimi nikutane na Askofu Mama Rose Mgeta. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu na ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yake pia. Kawaida kabisa mimi sinaga tabia kuanguka anguka. Hata kama nikiwekewa mikono sinaga tabia kuanguka, lakini kwa sababu nilikuwa nimemaanisha. Unajua tu yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu miaka 12 alisema kwamba nikishika pindo la Yesu tu nitapona. Kwa hiyo alipofika kwangu Mama Rose Mgeta, nimeona ameniombea katika namna ya kipekee sana na ya tofauti, na ameniombea kwa mzigo kutoka ndani ya moyo wake. Na ninajua ni Roho Mtakatifu amemconnect, amenigusa, nimejisikia kabisa nguvu zinaniishia, natetemeka kama kuna nguvu inatoka utosini mpaka unyayuni. Nikajikuta tu ninaanguka. Si kawaida mimi kuanguka anguka. Lakini tu alivyonigusa kwa sababu nilikuwa nimesha connectiwa na yeye, nikajikuta tu naishiwa nguvu naanguka chini. Changamoto ya macho hii imetokea na ni miaka 10 iliyopita. Nilipata ajali, nilianguka, nilikuwa niko kwenye ngazi ndani ya nyumba ya ghorofa. Kwa hiyo nikakosea ngazi ya kushuka ambayo inafuata, nikaruka nyingine, umeme ulikuwa umekatika kwenye hiyo nyumba, Nikaanguka chini. Kwa hiyo nikapelekwa hospitali na baadaye nikatoka hospitali nikajua niko sawa, kumbe nilikuwa nimeaffect mapazia ya macho na mishipa ya macho. Kwa hiyo nikakaa, kile kichwa kilikuwa kinanuma kwa muda mrefu. Nilivyoenda CCBRT wakaniambia nimepata matatizo, mapazia ya macho yamefunuka. Kwa hiyo nikaanza kufanya operation moja baada ya nyingine, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri kwangu, nikajikuta nimepoteza mwanga wa kuona. Hata mimi nilivyopoteza macho, kwa sababu pia nilikuwa niko katika process za safari ya kuelekea Ujerumani kwenda kusoma. Kwa hiyo niliona kama nimeonewa sana, nafsi yangu ilikasirika sana, niliona kama nimepoteza mwelekeo wa maisha na nilijua kabisa kwamba ndoto zangu zimeshakufa. Lakini ninachoshauri watu waliokutana na changamoto katika kipindi ambacho wanataka kuvuka, wakakutana na majaribu makubwa kama ya kwangu au zaidi ya kwangu, wasikate tamaa. Wanataka kuenda kutafuta watumishi wa Mungu kanisani ili waweze kuwatia moyo na waombe, kwa sababu unapokuwa umeshakutana na changamoto kubwa, huna haja ya kukaa, unatakiwa tu kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuwatafuta viongozi wa dini, watumishi wa Mungu watakaoweza kukuwekea mkono, kukuombea na kukutia nguvu. Kwa hiyo maisha yapo, kama roho yako haijatoka basi Mungu atakuinua kwa namna nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe sijakata tamaa. Sio kwa sababu nilikuwa nataka kusafiri nikapata matatizo macho ndio kwamba sitasafiri. Nitasafiri, labda upande nilikuwa nataka kusafiria ulikuwa haujampendeza Mungu, kwa hiyo shetani akafanya mambo yake mabaya. Lakini ninaamini kama safari zangu zipo, mimi nitasafiri tu, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na Mungu atanisafirisha na kile ninachokitaka kwenye maisha yangu nitakipata. Of course kweli kabisa napita kwenye changamoto ya kupata videos. Kwa hiyo ninaomba kwa namna nyingine Watanzania wakiguswa kwa namna kipekee waweze kuisupport tu hii huduma ya Mungu, kwa sababu hii huduma sio kwamba nilikurupuka kuifanya kwa sababu tu sijui nini cha kufanya, kwa sababu awali mimi nilikuwa nafanya kazi na kwa kupitia kazi huko ndo nilikutana na haya matatizo. Lakini nilikaa nikamuuliza Mungu baada ya matatizo na operation zote kupita, nikamuuliza Mungu nitafanya nini Mungu? Akaniambia nimeweka karama na vipawa vya uimbaji ndani yako. Nikamwambia Mungu nionyeshe mtu atakayeweza kunisaidia. Na Mungu akanionyesha mtu, akanishika mkono, akanipeleka studio, nikashangaa ninaweza, nikarekodi nyimbo 1 2 3 mpaka sasa hivi nimefikisha nyimbo 8. Namshukuru sana Mungu amenilia watu kunishika mkono akanisaidia kutengeneza audio. Lakini pia ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ninunulie watu sahihi watakaweza kunishika mkono ili niweze kupata video zangu ziingie YouTube, ili kusudi kwa maombi na mafuta ambayo nimeyapata kwa kupitia madhabahu ya Mlima Moto katika Shilo hii, Mungu akapata kuniinua, kwa sababu video inasaidia sana kupata kujulikana sehemu mbalimbali, kwa sababu audio utakuwa unaimba tu kwenye makanisa hapa hapa tunazunguka, lakini video itainua huduma na nitajulikana sehemu mbalimbali na mtamtangaza Kristo, na wale watu wote Mungu ambao watakaowagusa na Mungu atawapigania, kwa sababu hii huduma sio ya kwangu. Hii huduma ni ya Mungu mwenyewe, ameamua kunipa zawadi.
Usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, mfariji wa karibu. Yesu ni mshauri wa ajabu, Yesu ni tabibu wa karibu, Yesu ni tabibu wa ajabu. Yesu usiwabebe watu moyoni, usivibebe vitu moyoni, Ubarikiwe, anataka ufanikiwe. Usikubali kuchafuliwa moyo wako, usikubali kuumizwa moyo wako, usikubali kuchafuliwa moyo wako, usikubali kuumizwa moyo wako. Mbebe Yesu, mbebe Yesu, wewe mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, wewe mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu, mbebe Yesu. Beba baraka za Bwana, beba kuinuliwa, beba kufanikiwa. Beba baraka za Bwana, beba kuinuliwa, beba kufanikiwa. Beba furaha ya Bwana ndani ya moyo wako, beba na uponyaji moyoni.
Vigelegele na makofi tena.
Wakati unasimama kumpokea mgeni wetu anayeingia. Aha, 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 aha. Endelea tu kumpokea mgeni wetu ukiwa umesimama huko unasema mbebe Yesu moyoni.
Na katika Shilo hiyo Bwana akutendee kama nilivyoimba. Haleluya.
Amen.
Vigelegele na makofi tena kwa Bwana Yesu.
Asante sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu sana. Tunakupenda. Kutoka Dodoma, mtumishi wa Mungu ameingia nyumbani mwa Bwana. Mpigie makofi mazuri kabisa.
Namba yangu ya simu ni Vodacom 0763 55 60 74. Kama mtu atakuwa amependezwa na huduma hii, huduma yangu, mimi sisemi kama ni huduma yangu, nasema ni huduma ya Roho Mtakatifu. Akiwa amependa huduma yangu, anaweza akanitafuta kwa kupitia namba hii ya Vodacom 0763 55 60 74, na Mungu atawabariki.
Shetani haogopi jina lako. Hata kama umebatizwa maji mengi ni sawa. Kama umeongoza sala ya toba ni sawa. Lakini naongea na kitu ambacho kiko ndani yako. Naongea na kile kitu cha Bwana ambacho kiko ndani yako. Na kuhakikishia jioni ya leo lazima kitazaliwa. Lazima kizaliwe. Lazima kizaliwe. Lazima kizaliwe. Lazima kizaliwe. Risoka shakatamaka.
Yes, mama.
Shetani haogopi mtu mwenye suruali au aliyevaa sketi. Anaogopa mtu mwenye ndoto. Anaogopa mtu mwenye ndoto. Anaogopa mtu mwenye ndoto. Na hiyo ndoto nasema jioni ya leo inakwenda kutimia. Inakwenda kutimia. Inakwenda kutimia.
Kwa jina la Yesu.
Yesu akamwombea mtu mmoja, akamwambia unaona nini? Akasema naona watu kama miti.
Ndio.
Wakati maandiko kashangaa. Yule mtu alipoombewa alitazama juu. Miti inakaa juu, inakaa chini.
Chini.
Lakini yeye aliangalia juu akasema naona watu kama miti. Haleluya.
Amina.
Ina maana alikuwa anaona mizimu ambayo ilikuwa imemgandamiza akawa kipofu. Nataka nikwambie Shilo hii 22 22 lazima utaona, utaona maono yako yatazaliwa. Nasema yatazaliwa. Nasema yatazaliwa. Chochote ambacho kinapinga maono yako leo ninakipinga. Leo ninakipinga. Leo ninakipinga. Leo ninakipinga. Leo ninakipinga kwa jina la Yesu. Nisikie watu ambao wana hasira, simama kwa miguu yako, inua kwa miguu yako, pinga, pinga, pinga katika jina la Yesu. Chochote ambacho kinazuia hatima yangu, maono yangu, ninakipinga, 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 nakipinga, nakipinga kwa jina la Yesu. Nakipinga, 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 nakiharibu, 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 nakiharibu katika jina la Yesu. Imetendeka, imetendeka, imetendeka. Mpe Bwana makofi ya sifa na shangwe.
Yes, glory.
Maneno haya, maneno mazito sana. Wewe urungu, Resekeshkabakataba na silaha zangu za vita.
Ndio.
Ina maana mahali ambapo umezuiwa, wewe ni mtu wa vita, lazima upite.
Hey.
Mahali ambapo kuna kizuizi, lazima kizuizi ukipite.
Ndio. Yote.
Utapitaje hapo? Lazima uwe silaha.
Ndio.
Wewe sio binti wa kawaida, wewe ni silaha.
Yes, mama.
Wewe sio mwanamke wa kawaida, wewe ni silaha.
Ndio, mama.
Wewe sio baba wa kawaida, wewe ni silaha.
Ndio.
Kama ni silaha, mtu akikusogelea lazima ataumia, lazima ataumia, lazima ataumia, lazima ataumia, lazima ataumia.
Hey. Yes, Yesu. Yes, Ndio, mama. Yes. Ndio.
Nisikie makofi ya silaha, nisikie makofi ya silaha, nisikie makofi ya silaha, nisikie makofi ya silaha.
Amina. Hey. Yes, glory.
Shilo hii alaskeshkitamako teleskaba arasekeshkatanakoriba lesekeshakotana rabakata.
Yes.
Si Shilo uliozoea.
Hey.
Hii Shilo Bwana anataka uingie mwaka 2023 ukiwa silaha ya Bwana, ukiwa umejipanga, neema imefunuliwa.
Yes, mama. Yes.
Lazima uwe silaha. Mwanamke uwe silaha kwenye ndoa yako, lazima uwe silaha.
Amina. Yes, mama.
Huyo mwanamume anaelewalewa, ukiwa silaha lazima atamrudia Bwana.
Ndio, ndio. Hey.
Si wakati wa kulialia, si wakati wa kuomboleza, ni wakati wa kuwa silaha, ni wakati wa kuwa silaha.
Yes. Ndio, mama. Yes, mama. Ndio. Hey. Yes.
Unalia, Mungu, singejua huyu asingenioa. Ungejua ndio ushaolewa, una watoto 7, unaenda wapi?
Ndio.
Geuka jioni ya leo, uwe silaha, uwe silaha dhidi ya ulevi, uwe silaha dhidi ya ukahaba, uwe silaha, kuwa silaha.
Leo. Ndio, ndio. Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio, mama. Ndio. Yes, glory.
Wakati niko kwenye maombi mchana wa leo, Bwana akaniambia anainua wanawake waombaji hapa.
Hey. Ndio.
Jumapili niliongea pale, kuna watu walitoka mbele. Hasa ujumbe ni huu. Bwana ameniambia wanawake wale wataitwa chuma hunoa chuma.
Yes.
Reseketa makore baka.
Ndio.
Hii nimemsikia Bwana mchana wa leo.
Chuma. Leo.
Ameniambia wanawake wale wataitwa chuma hunoa chuma.
Yes. Chuma.
Nisikie wanawake ambao ni chuma jioni ya leo.
Hey.
Kitaumana, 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 kitaumana.
Ndio, ndio, tayari. Tayari.
Hapo mwanamke anapokuwa herasa katabaka, anapokuwa chuma, anamnoa huyu hapa, anamnoa huyu hapa, anamnoa huyu hapa, anamnoa huyu hapa.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Wote.
Hakuna ambacho kitashindikana mbele za Bwana.
Yes, mama.
Hakuna ambacho kitashindikana mbele za Bwana.
Ndio.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote. Yote. Yote.
Kama unaamini, inuka upige makofi, useme Shilo, neema imefunuliwa.
Hey, tayari. Hiyo neema imefunuliwa.
Isoya bakati.
Yes.
Wakati umesimama, funga macho yako, inua mikono yako juu.
Ndio Bwana.
Tafakari maneno haya. Bwana hataki kawaida kawaida.
Yes.
Kuwa Mkristo kawaida ni ushamba. Ukristo ni moto.
Ndio.
Hata inzi hatui juu ya chakula cha moto.
Yes, mama.
Mapepo hayatakuandama ukiwa moto, ukiwa silaha.
Kwa jina
Inua mikono yako juu, macho yako. Naongea na watu ambao wanasema mimi sitaki maisha ya kawaida kawaida. Mimi nataka kuwa silaha ya Bwana.
Ndio.
Nataka kuwa silaha ya Bwana.
Yes.
Niwalete wenye dhambi nyumbani kwa Bwana.
Yes.
Nataka kuwa silaha ya Bwana, nipeleke habari njema.
Ndio.
Nataka kuwa silaha ya Bwana, niharibu kazi za adui.
Yes.
Nataka kuwa silaha ya Bwana, kujenga ufalme wa Bwana.
Zote. Yes. Ndio.
Inua mikono yako juu, funga macho yako. Sika seke tabako ra ariskushkata meliska tabaka. Baba, asante, maana jioni ya leo umeamua kutufanya silaha zako za vita. Tuko tayari mbele zako e Bwana.
Bwana.
Tumeinua mikono yetu juu na tumeyafunga macho yetu.
Yes.
Tunahitaji neema yako jioni ya leo. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tembelea watu hawa. Roho wa Bwana, wafanye kuwa silaha, wafanye kuwa silaha, wafanye kuwa silaha, wafanye kuwa silaha. Mguse binti yule, Gusa mwanamke yule, gusa kijana yule. Watu wanaguswa, watu wanaguswa, walio tayari wanaguswa, walio tayari wanaguswa, wanafanyika silaha, wanafanyika silaha. Fungua moyo wako tu, fungua moyo wako tu. Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu anataka kubadilisha watu. Kuna watu hapa ni waoga, ni waoga, wana vipawa ndani yao lakini ni waoga, ni waoga. Wewe una kipawa ndani yako ni mwoga. Bwana anasema jioni ya leo anataka kufanya silaha, anataka kufanya silaha. Watu wenyewe ndio hao, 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 ndio hao. Vipawa vinaachiliwa, vipawa hivyo. Naona vipawa, naona vipawa, naona vipawa, naona vipawa. Watu wanajazwa, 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 wanajazwa. Ribasekete makaraba. Roho Bwana asante, Roho Bwana asante. Vipawa ndio hivyo, vipawa ndio hivyo, vipawa ndio hivyo. Watu wanajazwa, wanajazwa. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Ufanyike silaha. Rasekete bakata rebazokota makaraba dikaseketa baka rebesa kota. Ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Wanaguswa, ndio hao, ndio hao, ndio hao. Wanaguswa, ndio hao, ndio hao. Wewe fungua moyo wako, usiangalie watu, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Bwana awekeze vitu ndani yako. Raseketi dabakasaka. Vipawa vinaachiliwa, vipawa vinaachiliwa, vipawa vinaachiliwa, vipawa vinaachiliwa. Raseketi bakatamako rebeto lakasekete ribasakatamako eriseketa makalakate ribasakota mekaraba rebesa kashakata rabake ribo lebesa katamako riba. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, tembelea watu hao tena, waguse tena, waguse watu hao walio tayari, walio tayari wanapokea, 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 wanapokea. Vipawa vinaachiliwa, vipawa vinaachiliwa. Raseketima rabakotorebesa ramakasekete lamaro resata makorebe tina lakataroko libeseketa makata rabaka seketeba riboseketa bakata. Roho Bwana asante, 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 Roho Bwana asante. Resekiti makara haleseketi mako lebesa kota rebesoria makata areseketa arebatoleka resekete mako rasaka lebato lisakatama iseya bakote nala haina kaskate meko riba lesekete mako rasakata rabako rebesa kota maka herikaba seketa ribasolomo kete rakaba inorabaka seketa irabakatalaba resikato ya makateri lasaka ya bakata. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea neema hii, pokea kwa jina la Yesu, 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 pokea kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Roho wa Bwana. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Roho wa Bwana. Hallelujah, Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho wa Bwana. Asante Yesu. Amen. Baba wewe watosha. Amen. Wewe watosha. Amen. Wewe watosha. Amen. Hallelujah. Amen.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, oh, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, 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 oh, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Wale wote ambao walikuwa mbele hapa, naomba warudi mbele hapa. Wote waliokuwa mbele hapa warudi mbele hapa. Wote waliokuwa mbele warudi mbele hapa.
Wewe tu, wewe tu unatosha Bwana.
Wewe tu, wewe tu, wewe tu. Oh, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna. Oh, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna. Oh, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama, imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, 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 imba, hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna, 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 oh, imba, hakuna, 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 hakuna kama Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Imba hakuna, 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 hakuna
kama wewe,
hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Haleluya, haleluya, Roho Bwana, haleluya, haleluya, Roho Bwana. Wakati hapa mbele wanaondoka, wewe ambaye ni mgonjwa, mtu mgonjwa, umegonjeka.
Yes.
Wengine hawaumi magonjwa ya kawaida, wana uchungu moyoni, nao ni ugonjwa. Moyo wako una uchungu, moyo wako una huzuni. Naomba usiweke kidogo sanduku la Shilo pembeni kidogo. Haleluya. Unaumwa mahali popote, pita mbele. Moyo wako unauma, una huzuni.
Yes.
Pita mbele.
Ndio Bwana.
Haleluya Bwana.
Yes, glory.
Oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa
Oh Bwana Yesu vita. Oh Bwana Yesu
Yesu, ni Bwana,
ni Bwana wa vita.
ni Bwana, Bwana Yesu ndiye ni Bwana.
Oh Bwana ndiye, Bwana Yesu ndiye, Bwana Yesu ndiye, oh ni Bwana wa vita.
Oh, ni Bwana Yesu, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita,
Bwana Yesu ndiye, Bwana ni Bwana wa vita.
ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana wa vita.
Bwana Yesu ndiye,
Kanisa, hakuna wanajeshi wanaopigana wamekaa chini kama ulivyokaa chini wewe. Simama kwa miguu yako upige makofi ya nguvu. Huyu ni Bwana wa vita, ingilie kati watu hapa wapone mbele hapa. Oh, ni Bwana wa vita, ni Bwana.
oh Bwana Yesu ndiye,
Makofi. Ni Bwana wa vita,
ni Bwana wa vita.
ni Bwana wa vita,
Bwana Yesu ndiye, oh ni Bwana wa vita.
ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana. Makofi, makofi.
Bwana Yesu ndiye, oh ni Bwana wa vita.
Wa, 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 wa.
Bwana Yesu ndiye, oh ni Bwana wa vita. Bwana Yesu ndiye, oh ni Bwana wa vita.
Oh, ni Bwana wa vita. Oh, ni Bwana wa vita.
Oh yeye anaponya, Yeye anatenda, anaona matatizo yako leo.
Inua mikono yako. Funga macho yako. Funga macho yako, tujiachilie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana.
Ni Bwana wa vita, anafanya vita leo.
Jiachie kwa Bwana, funga macho yako, funga macho. Jiachilie kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
Ni Bwana wa vita, hajawahi kushindwa.
Wewe endelea kujiachia kwa Bwana, unafunguliwa. Ndio, ndio, ndio.
Ni Bwana wa vita, anaitwa Komando Yesu,
Hiyo nguvu ya Bwana inatembea, inatembea. Jesus. Wewe endelea kujiachia, endelea kujiachia.
Komando Yesu, anaitwa Komando Yesu, Komando Yesu, anaitwa Komando Yesu, anaitwa Komando Yesu, anaitwa Komando Yesu, anaitwa Komando Yesu.
Yes, ndio, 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 ndio. Unaachiliwa, unaachiliwa. Uponyaji unatembea, uponyaji unatembea. Uponyaji unatembea. Wewe jiachie kwa Bwana, jiachie kwa Bwana.
Bwana Yesu ndiye, Bwana Yesu ndiye, Bwana Yesu ndiye,
Ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Yesu ni Bwana wa vita.
Bwana Yesu ndiye.
Yeye ni Bwana wa vita.
Anapigana vita sirini, anapigana vita sirini, anateketeza nguvu za adui, anateketeza nguvu za adui.
Yeye ni Bwana wa vita. Yeye ni Bwana wa vita. Bwana wa vita. Wewe jiachie kwa Bwana, inua mikono yako, funga macho.
Ni yeye anapigana, Bwana anapigana.
Wewe funga macho yako, jiachilie kwa Bwana. Jiachilie tu kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
Alisema sisi tukae kimya, yeye atapigana.
Wewe uliyepo hapa mbele, jiachie kwa Bwana. Nguvu ya Bwana inatembea. Nguvu ya Bwana inatembea. Kuna watu wanaponywa, wanaachiliwa, wanafunguliwa.
Alisema sisi tukae kimya, yeye atapigana.
Ndio, ndio. Wewe jiachie tu kwa Bwana.
Alisema vita si vyetu sisi, ila vita ni vyake.
Ndio, ndio, ndio. Jesus. Endelea kujiachia kwa Bwana.
Alisema vita si vyetu sisi, ila vita ni vyake.
Raba seketekerebo. Nguvu ya Bwana inatembea. Nguvu ya uponyaji inatembea. Nguvu ya uzima inatembea.
Anaponya magonjwa sugu,
Ndio. Wewe jiachilie kwa Bwana.
ni Bwana wa vita. Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, Komando Yesu, Oh, Komando
Bwana. Bwana. Oh Yesu. Bwana. No Yesu. Komando
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.